Malipo ambayo hawa waliofanyiwa mabaya wanayapokea yanatokea macho kwa macho kwa wale waliowafanyia mabaya. Utawaambia ukiwatizama leo wamekuficha, utawaambia kwa nguvu na uwezo, leo wamekusanyika ili wakudhuru. Yule anayefanyiwa mabaya ni vigumu kwake kusahau, lakini yule anayefanya mabaya ni vyepesi kwake kusahau. Ndio maana mwogopeni kufanyiana watu ubaya kwa siri na kwa wazi, kwa kuwa yule unayemfanyia ubaya unaifanya kwa kumwazimia yeye, akipokea ni kidonda kimeingia ndani ya nafsi yake, ni vyepesi yeye kusahau. Lakini wewe unaweza ukaomba msamaha, ni kweli akakusamehe, hatosahau. Wewe baada ya msamaha, yawezekana ukasahau kwamba kuna fulani nilimkosea, lakini huyu uliyemkosea yeye hatosahau. Watu wanaokosewa ni vigumu kwao kusahau, kama Allah anavyotuonesha kwa Yusuf alayhi salam, kumwambia kwamba utawaambia ndugu zako hii hali waliokufanyia hawatokuwa wanajua.
Alhamdulillah.
Kwa hiyo
Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu subhanahu wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu imamul muttaqin. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yaumiddin. Fa inna asdaqa alhadithi kalamullah, wa khayra alhuda huda Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wa sharra al-umuri muhdathatuha, wa kulla bid'atin dalalah, wa kulla dalalatin fi an-nar. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqulu subhanahu: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum, wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu subhanahu: ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Fattaqu Allaha ibadallah, wa'lamu anna man ittaqa Allah naja. Ashukuriwe Allah, sifa njema na tukufu na kamilifu ni zake Allah, ni mmoja hana mshirika, na Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mtume wake. Maneno ya haki ni maneno ya Allah, na njia ya kufuata ni njia aliyotufunza mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na mambo mabaya ni mambo ya kujianzia. Kila cha kujianzia ni uzushi, kila uzushi ni upotevu.
na kila upotevu unaenda motoni. Allah atuweke mbali na uzushi. Waja wa Allah, mwogopeni Allah, ukweli wa kumwogopa. Bila shaka kwa ucha Mungu tutaupata ufaulu. Ndugu zangu Waislamu, bado tunaendelea na msafara wetu katika maisha ya moja miongoni mwa manabii watukufu, Nabiullahi Yusuf alayhi salam. Historia yake ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameipa pasenti kubwa kwenye uzuri wa historia alizozitaja ndani ya Qur'ani, akasema Allah, laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatun lisailin nahnu naqussu alayka ahsana alqasasi, akaita ahsana alqasas, kwamba Allah anatuhadithia kisa kilichokuwa bora. Kwa hiyo waja wa Allah, ndani ya kisa hichi mna mafunzo mengi ambayo ni kweli hatuwezi tukayamaliza, lakini tutayasoma kadiri na uwezo kwenye khutba za kupatana. Kwa hiyo tunaendelea na silsila zetu za khutba kukizungumzia kisa cha Yusuf alayhi salam na fawaid zinazopatikana ndani yake. Wiki iliyopita tulizungumza historia ya Yusuf mpaka pale ambapo baba yao amewaacha ndugu zake na Yusuf waende na Yusufu sehemu ya kulinda minyama yao. Inshallah tunaanzia leo hapa ambapo Allah anasema falamma dhahabu bihi wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabati al-jubbi wa awhayna ilayhi latunabbi'annahum biamrihim hadha wa hum la yash'urun. Allah anasema falamma dhahabu bihi, walipoenda sasa naye kesho ya siku ambayo aliwaomba, walimuomba kwa baba yake, falamma dhahabu bihi, wakaondoka naye mpaka sehemu ambayo wanalinda minyama, wakaondoka kwenye barabara kubwa wakaingia kwenye barabara ndogo. Allah anasema wa ajma'u, yani wakaazimia, wakataka sasa kutekeleza yale ambayo walioyapanga. An yaj'aluhu, wamtupe fi ghayabati aljub, kwenye giza ya kisima. Wakakusanyika wanaazimia sasa kumtupa. Wafasiri wa Qur'ani tofauti wanayasema maneno kwamba walimpiga, walimburudhi, walimnyang'anya kanzu yake na mengi zaidi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anahadithia historia hii na Mtume sallallahu alaihi wasallam alifasiri kwa masahaba, na ni hawa masahaba ndio waliofasiri haya. Ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabati al-jub, wakakusudia kumweka ndani ya kisima giza yake. Walimvua kanzu yake Yusuf alayhi salam, wakabaki nayo pembeni, na walikuwa na maazimio ya kumuua kama tulivyosikia, lakini mmoja wao akasema la taktulu Yusufa, tusimuue Yusuf. Ndio maana hawakumtupa ndani ya kisima, walimteremsha na kamba kwenye kisima mpaka sehemu fulani ndio wakamwachia. Alipokuwa anateremshwa Yusuf alayhi salam kwenye kisima, Allah anasema wa auhaina ilaihi latunabbiannahum biamrihim hadha wa hum la yash'urun. Tukamfunulia Yusuf kumwambia kwamba hawa ndugu zako utawaambia habari hii na wao hawaijui. Ni habari gani ambayo Allah anakusudia? Ni habari ya kumwaga kwenye kisima? Hapana, ni habari ya ndoto ile ambayo baba yao alimkataza kuwaambia ndugu zake. Allah akamwambia kuna siku utawaambia habari ya ndoto hiyo na wao watakuwa hawajui hali yako na utukufu wako, watakuwa hawafahamu. Na wafasiri wengine wanasema Ni atawaambia kwamba yeye ndiye Yusufu waliomtupa ndani ya kisima mwishoni wa kisa hicho, kama tutakavyosikia. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Yusuf kwamba atawaambia historia hii. Allah anaendelea anasema, baada ya kumtupa Yusuf wakaondoka wakaenda zao. Allah anasema wajau abahum ishaan yabkun, wakaja muda wa isha, jioni, baada ya magharibi imeshaondoka, giza imeshaingia, wanalia. Inasemekana walikuwa mbali, baba yao akaanza kusikia sauti ya vilio. Baba yao akatoka kuwasikia kuna nini, hakungoja kuwauliza. Wanasema qalu ya abana inna dhahabna nastabiqu wa tarakna yusufa inda mata'ina faakalahu dhib, baba yetu, hakika sisi tuliondoka tukaenda kucheza na tukamwacha Yusuf kutuchungia mambo yetu. Faakalahu dhib, mbwa mwitu ikamkula. Wama anta bimuminin lana, na hautotuamini. Wama anta bimuminin lana, na hautotuamini. Walau kunna sadiqin, hata kama sisi ni wa kweli. Kwa nini? Kwa kuwa mwanzo baba yao aliwaambia, mimi nahofia mkienda kule Yusufu ataliwa na mbwa mwitu, na wao wakamjibu la in akalahu dhibu wa nahnu usba inna idhan la khasirun, ikiwa kwamba mbwa mwitu itamla na sisi tuko wanaume tena wengi, basi tutakuwa ni wenye kupata hasara. Baba yao alikuwa shawaambia, alafu wanamletea historia ile ile walioikataa. Ndio maana walimwambia wama anta bimuminin lana, hautotuamini walau kunna sadiqin, hata kama tutakuwa wa kweli. Wakaendelea, Allah anasema wajau ala qamisihi bidamin kadhib, wakaja na ile ile kanzu ya Yusuf bidamin kadhib. Allah anasema na damu ya uongo, kwa kumwonyesha baba yao kwamba mbwa mwitu imemla na kanzi tumekuja nayo. Baba ametizama akaona kanzu ilivyokuwa, akasema qala bal sawalat lakum anfusukum amra, inaonekana ndivyo nafsi zenu zilivyokuonesheni kwamba ni sawa. Fasabrun jamil, muwe na subra, muwe na subra. Mlimpenda ndugu yenu, muwe na subra. Hii ni moja miongoni mwa tafsiri. Tafsiri nyingine, baba yao alipoona kanzu kwamba haichaniki, imejaa damu, akaelewa thika kama ni uongo na wao ndio waliomfanyia haya, ndio akaambia, ndio gisi nafsi yenu imewaambia, basi kwangu mimi subra ni bora. Allah anaendelea anasema, wajaat sayaratun, wajaat sayaratun, kwenye hiyo njia kukaja msafara. Sayara ni msafara, ndio maana gari kwa leo inaitwa sayara kwa kuwa ni kichombo ambacho kinachotumiwa kwenye msafara, na ikaitwa sayara kwa kuwa inapita, hairuki wala haitambai kwenye maji. Na huyo msafara ndio ulipita kama walivyokuwa wakisafiri watu wa zamani. Walipokuwa njiani barabarani wamechoka, ikabidi watafute maji.
Na mkikumbuka kisima kile ambacho Yusuf katupa ndani yake hakikuwa kwenye barabara kubwa, walimtupa pembeni, na inavyosemekana hili ama huyu msafara umepita baada ya siku 3 Yusufu kuwa ndani ya kisima. Ndo Allah akasema wajaat sayyara, imekuja msafara, fa arsalu waridahu, wakamtuma yule ambaye anayehusika kutafuta maji na chakula kwenye msafara. Kama mnavyofahamu, ikiwa kwamba dereva yuko anatembeza kwenye safari, yuko na tandiboi ambaye yeye kazi yake ni kuweka kale, kazi yake ni kuongeza maji, kazi yake ni kadha na kadha. Na hawa walikuwa nao, arsalu waridahu, wakamtuma akatafute maji, akapata kile kisima. Allah anasema faatela dalwa, akatupa kile chombo ambacho huwa kinateka maji ndani ya kisima. Alipotupa kile chombo ambacho kinachoteka maji ndani ya kisima, ni kisima ambacho hakitumiwi na watu na ni muda ambao hapatumii. Yusuf hajapata fursa hii, akaiona kamba inateremka, akasema fursa nimeipata, akakamatana na kamba. Jamaa akapandisha kamba, akapanda na kamba, akapanda na Yusuf. Allah anasema qala ya bushra hadha ghulam, akasema habari njema, ona huyu kijana, akafurahi. Wa asaruhu bidaa, wakafika wanamfanya kuwa ni mtumwa, ili kama ni mtumwa watamuuzisha. Asaruhu, yani wakamfanya kuwa mtumwa, bidaa, mtumwa wa kuuzwa. Wallahu alimu bima ya'malun, Allah anajua yale ambayo wanaoyafanya. Washarauhu bithamanin bakhsin, Allah anasema wakamnunua kwa thamani. Neno bakhs ina maana tofauti. Bithamanin bakhsin, yani bithamanin haramin, kwa thamani ya haramu. Kwa nini? Kwa kuwa ni haramu kumuuzisha mtu aliyekuwa huru, na Yusuf alayhi salam alikuwa huru, alafu wao wakaenda kumuuza kama vile mtumwa. Na maana nyingine, washarauhu bithamanin bakhsin, yani walimuuza kwa thamani ndogo, darahim, dirhamu ndogo. Na ikiwa kwamba itatamka bakhsin darahim, yani ni chini ya dirhamu 40 ambazo hazipimiwi. Zama zile dirhamu zilikuwa zikifika 40 ndio zinapimiwa kwenye mizani, lakini zikiwa chini ya 40 hazipimiwi kwenye mizani, zinapimiwa kwa idadi. Ndio maana Allah akasema darahim, dirhamu ndogo. Wafasiri wa Qur'ani wanasema ni dirhamu 20. Wakamuuza, na walipokuwa wanamuuzisha walikuwa wanasema kwamba huyu ni abdun abiqun, ni mja mtumwa aliyekimbia. Kwa kuwa katika watumwa kuna aina, kuna mtumwa ambaye ni kamil, kuna mtumwa ambaye ni mubaadh, kuna mtumwa ambaye ni ummul walad, na haya yote ni katika aina za watumwa na wote wana hukumu zao. Na huyu ni abiqun, yani ni mtumwa aliyekimbia. Allah anaendelea anasema, wakanu fihi minazahidin, na hawa wakapunguza bei kama vile wanapuuzia. Sasa yule aliyemnunua akasema, waqala alladhi ishtarahu min Misra, yule aliyemnunua mjini akasema hivi kumwambia mke wake, limraatihi akrimi mathwahu, mpokee huu kijana vizuri, asa anyanfana, Angali mdogo. Kumbukeni walipomtoa ndani ya kisima, Allah alisema ya bushra hadha ghulam, na ghulamun ni bado kijana, sio mtoto na sio mzima. Inasemekana ni aina ya miaka 12 mpaka 18 aliyokuwa nayo Yusuf. Ndio yule aliyemnunua akasema, mwambie mke, akamwambia mke wake, mpokee kijana vizuri, anaweza akatunufaisha au tukamfanya kama mtoto wetu, kwa kuwa hatuna mtoto. Allah anasema wakadhalika makanna li Yusufa fil ardi, hapo ndipo tulipompa umakini Yusufu kwenye ardhi, tulimweka akaikaa. Walinuallimahu min ta'wili alahadith, na tukamweka pale ili tumfunze kufasiri ndoto. Wallahu ghalibun ala amrihi walakinna akthara nnasi la ya'lamun. Allah anajua mambo yake, lakini watu wengi hawafahamu. Wacha wa Allah. Hiki ni kisa kwa ufupi cha Yusufu mpaka pale aliponunuliwa. Ndani yake mna faida ambazo tutakazozitaja kwenye khutba yetu hii ya leo. Faida ya kwanza, katika kila watu mja wa Allah lazima uelewe ya kwamba kuna mtu mzuri hata kama wote unawaona ni wabaya. Fa ahsinu dhann, kuweni na dhana nzuri, kuweni na dhana nzuri. Bila shaka dhana nzuri itakuokoa na mengi. Alitengeneza dhana nzuri Yusuf alayhi salam kwa ndugu zake, hata baada ya baba yake kumwonyesha kwamba wana matatizo naye, lakini kulitokea umoja katika hao hao waliomfanyia haya, alitetea adhabu yake kupunguka, na hapa ndipo dhana nzuri ya Yusuf ilipatia bahati. Jambo la pili, waja wa Allah, ukiwa na Allah hakuna madhara yanaweza yakakukuta. Usitegemeage ndani ya maisha yako nguvu zako wala akili yako wala familia yako wala utajiri wako. Faman i'tamada ala aqlihi dhalla wa man i'tamada ala jahihi zalla wa man i'tamada ala malihi qalla wa man i'tamada ala Allah fala zalla wala dhalla wala qalla. Atakayetegemea akili yake anapotea, na atakayetegemea familia yake ataanguka, na atakayetegemea mali yake atapungukiwa. Lakini ukimtegemea Allah hautopotea wala hautaanguka wala hautapungukiwa na chochote. Yusuf alayhi salam na matatizo alikuwa na Allah, Allah akamwonyesha kwamba hautopata shida. La tunabbi'annahum biamrihim hadha, kuna siku utawaambia haya, kuna siku hawa wanaokufanyia haya utawaambia macho kwa macho. Naam, kwa kuwa kuna faida nyingine. Wengi katika wale wanaowatakia wenzao mabaya hawawafanyii mabaya macho kwa macho, lakini malipo ambayo hawa waliofanyiwa mabaya wanayatokea yanatokea macho kwa macho kwa wale waliowafanyia mabaya. Utawaambia ukiwatizama leo wamekuficha, utawaambia kwa nguvu na uwezo, leo wamekusanyika ili wakudhuru. Wahum la yashurun, na hawatakuwa wanajua. Faida nyingine, waja wa Allah, eleweni ya kwamba yule anayefanyiwa mabaya ni vigumu kwake kusahau, Lakini yule anayefanya mabaya ni wepesi kwake kusahau. Ndio maana mwogopeni kufanyiana watu ubaya kwa siri na kwa wazi, kwa kuwa yule unayemfanyia ubaya unaifanya kwa kumwazimia yeye, akipokea ni kidonda kimeingia ndani ya nafsi yake, ni vyepesi yeye kusahau. Lakini wewe unaweza ukaomba msamaha, ni kweli akakusamehe, hatosahau. Wewe baada ya msamaha yawezekana ukasahau kwamba kuna fulani nilimkosea, lakini huyu uliyemkosea yeye hatosahau. Watu wanaokosewa ni vigumu kwao kusahau, kama Allah anavyotuonesha kwa Yusuf alayhi salam, kumwambia kwamba utawaambia ndugu zako hii hali waliokufanyia hawatokuwa wanajua. Kwa hiyo waja wa Allah, ishini na ndugu zenu vizuri, usimfanyie mwenzako mabaya hata yasahau, na kuna siku atalipiza haya kwa mabaya madogo mengi uliyomfanyia kwa kibaya kikubwa ambacho hautoweza kustahimili. Faida nyingine ambayo Allah anatuonesha ndani ya kisa hichi, sio kila yule ambaye anayekuletea maneno ni mkweli. Kuna wale wanaotengeneza maneno yao kwa kutetea maslahi yao, na kuna wale wanaotengeneza maneno yao kwa kujihami kwenye shida zao, na kuna wale wanaotetea maslahi yao, na kuna wale wanaotengeneza maneno yao kwa kutetea vyeo vyao. Kwa hiyo sio kila maneno wakikuletea ni ya kweli. Kuweni makini na maneno yanayoletewa. Bila ya shaka, kama tutachukua kila yule anayesema chenye anasema ni sawa, basi hakuna yule atakayemwelekea mwenzake katika jamii yetu. Ni wangapi wanakuletea maneno ya jamaa yako fulani ni kadha na kadha na kadha kwako, lakini hayo yote ni uongo ambao wanaoyatunga. Ni angapi haya yanatokea? Ni mangapi katika mujtamaa umegawanyika juu ya mtu wa kupeleka maneno hapa na kuyaleta hapa? Kwa hiyo kisa hichi cha Yusuf kinatufunza kama alivyotufunza Yakub alipowaona watoto wake wanamletea maneno ambayo walioyapamba ya uongo, akawaambia bal sawalat lakum anfusukum amra fasabrun jamil. Kama hivyo ndio mmeona, mimi subra kwangu ni bora. Waja wa Allah. Na Yakub aliendelea kuikana hawa watoto wake mpaka pale ilipofikia tauba yao na wakawa wote familia moja. Waja wa Allah. Faida nyingine, endapo utakuwa kiongozi wa jamii, kiongozi wa familia, kiongozi wa kazi, jua namna ya kureagir wakati kunatokea shida. Sio kila hali ikitokea uitafutie suluhu kwa namna unayoiona pale inapotokea. Kuna mambo mengine ukiyapata huyo muda uliotokea ndiyo yanaleta matatizo makubwa zaidi. Yakubu alayhi salam, baada ya kuona watoto wake kama wamemdanganya dhidi ya Yusuf, angefukuza ni haki yake, angewatobokea ni haki yake, angewapiga ni haki yake, angewatoa chini ya milki yake ni haki yake. Lakini akawaza jambo, idha aradta an taf'ala shay fatadabbar aqibatahu, ukitaka kufanya kitu jifikirie matokeo yake. Akiwafukuza, nani ataenda kuchunga minyama? Nani atamhudumia? Wanani wataikaa naye? Bila shaka ni wanaume watoto wake ambaye anaishi nao.
Akaona madhara ni makubwa sana kwa mimi kuhukumu haya, fasabrun jamil. Ndio maana waja wa Allah, hili ni funzo kwetu. Endapo utakuwa na masuhulia yoyote ile, usiamue kwa faida yako wewe, amua kwa faida ya masuhulia unayoisimamia. Jambo la kufuatia, Allah subhanahu wa ta'ala akiweka baraka ndani ya jambo, unaweza ukamiliki dala 1000 ukaonekana tajiri zaidi ya yule anayemiliki dala milioni 1. Allah akiweka baraka kwenye jambo, hata kama wataliona ile jambo ni la kidhalili, lakini hata kama yule mwenye nalo ataliona ni la dhalili, la kidhalili, lakini watu wataliona kwamba ni la heshima. Wale waliokuwa ndani ya msafara walikuwa wamechoka, wameshangaika, kiu cha maji kinawasumbua, wanatumia juhudi kutoa maji kwenye kisima, hawapati maji, wanamkuta kijana. Akili ya karibu ingemfanya yule aliyenyanyua yule mtoto kasirika, kwanza amevunjika nguvu, angefanya kumbe ni mtu uliingia huko, lakini hakufanya hivyo. Allah anasema ya bushra. Na nini maana ya bishara? Bishara ni kila habari ambayo itakayomfikia mtu itambadilisha sura, ndio inaitwa bishara. Yaani maana yake alipomwona yule mtoto alifurahi, hakuhuzunika na mchoko wote. Kwa hiyo huyu ni Allah akafanya haya. Ukiwa na Allah mambo yako ndani yake mtakuwa baraka, na yale ambayo utakayoyafanya yatakuwa. Ndugu zangu Waislamu, Yusuf alayhi salam alikuwa ni mtoto mpole, alikuwa anapendwa na baba yake, alikuwa anadekezwa na baba yake kama tulivyosikia. Sasa anaokotwa, anaenda kuuzishwa ndani ya soko ya watumwa. Aya zote hizi hatutomsikia Yusufu kapiga kelele. Kimya kama hayuko, hakuna maneno yaliyopokelewa kwake. Mpole, anaangalia nini itatokea. Wakamuuza kwa thamani ndogo, anaenda kuwa mtumwa. Allah subhanahu wa ta'ala akaweka baraka tena ndani yake, akamfanya mtoto wa yule ambaye kamununua, sio tena mtumwa, sio tena mtumwa, ni mtoto wa ndani. Bila shaka waja wa Allah, eleweni ya kwamba endapo nia yako na hali yako itakuwa nzuri, kila kibaya kilichokuwa mbele yako kwako kitakuwa kizuri. Aqulu ma tasma'un wallahu a'lam. Alhamdulillah wa bihi nasta'in wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Waja wa Allah, jambo lolote ambalo litakalo kufikia usilichukue kwa uhakika ambayo inayokufikia. Kuna mambo ambayo yanaweza kukufikia ni mtihani kweli unauona,
Lakini ni faida kubwa kwenye nafsi yako. Allah anasema anajua mambo yake, watu wengi hawayajui. Unaweza ukawa na mtoto wako mja wa Allah, ulimfunza kwa juhudi na hali ngumu, akawa dokta ambaye anayejua kutunza moyo. Alafu wewe baba yake ukawa ni mwenye kuumwa moyo, na huyu dokta akiingia msikitini anainua mikono kwa Allah, anamwambia Allah, kazi yangu mimi ni kutunza wenye moyo, wagonjwa hawaonekani, Allah nipe wagonjwa. Na wewe baba yake uliyemfunza unakaa karibu, unamwambia Allah, moyo unanisumbua, niponye. Baba anaomba mtoto asipati kazi, na mtoto anaomba baba apate kazi, na fi'lan baba aumwe, na fi'lan baba anapona na mtoto anapata kazi. Na hivi ndivyo Allah anavyofanya. Tuwe na Allah kwenye mambo yetu, Allah atatufunza mengi. Tuwe na Allah uhakika, Allah ataturahisishia mengi. Tukiwa na Allah hatutohangaika baina yetu kwenye mambo yasiyofaa. Ni wangapi leo ambao hakikatan anakwambia endapo sitofanya kazi hii takula nini? Na Allah anatuambia katika mafunzo yake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma yantiqu anil hawa, hakuwa anazungumza matamanivu yake. Mtume anasema man taraka shay'an lillah, atakayeacha kitu kwa ajili ya Allah, awadahu Allahu khairan minhu, Allah atampa kilichokuwa bora zaidi ya hicho. Ni mangapi katika haramu leo tunashindwa kuyaacha kwa kuhofia kwamba tukiyaacha haya hatupata mengine. Hofu sio hayo, ni uchache na udhaifu unaopatikana hapa, ambao huyu uchache unatufanya kwamba huyu ambaye tutakaifanya kitu kwa ajili yake hatoweza kutufanyia mengine. Allah alimweka Yusufu ndani ya kisima siku tatu. Allah aliwafurahisha wenye msafara wakati walimnyanyua Yusufu na mchoko. Allah alimfanya Yusufu ambaye alikuwa ameshaitwa mtumwa kuwa ni mtoto wa ndani ndani ya nyumba ya kifahari. Hashindwi wewe ambaye utakayeacha kazi ya kamari kukupa kazi iliyokuwa bora. Hashindwi Allah wewe ambaye kazi yako ni ufumu kukupa kazi iliyokuwa bora. Hashindwi Allah wewe ambaye kazi yako ni uwizi kwa kuwadanganya wengine kukupa kazi bora. Hashindwi Allah. Hashindi Allah wewe ambaye umeshangaika kuwafumu kutafuta mtoto kukupa mtoto. Hashindi Allah. Hashindi Allah kukupa njia ambazo haukuwa unategemea ili ulipe nyumba yako. Wewe unayekwenda kuhangaika kwa mtu ambaye naye bado analipa nyumba ili akupatishie pesa ya kulipa nyumba. Hashindi Allah. Hashindi Allah kukupa umaarufu wewe unayetafuta umaarufu kwenye bidaa. Hashindi Allah kuyafanya yote unayoyataka, kwa kuwa Allah ni qadirun, ni muweza wa kila kitu, anaweza Allah. Kwa hiyo muwe na Allah kwenye mambo yenu, atakufanyieni yale ambayo hamkutegemea katika maisha yenu. Muwe na Allah katika mambo yenu,
Atakuwekeni ile sehemu ambayo jamii yenu haikutegemea kwamba mnaweza mkaikaa iko. Muwe na Allah katika mambo yenu, bila ya shaka hakuna mambo yatakayo mazuri kama mnayoyafanya nyinyi. Tuwe na Allah, waja wa Mwenyezi Mungu, bila ya shaka tutainuka zaidi ya vile tunavyotegemea, kwa kuwa Allah ni muweza wa kila kitu na anafanya anayoyataka. Tusiwi na pupa kwenye kupata, tusiwi na pupa kwenye kupata. Farizqu fi lahwi maktubun maa al-ajal, riziki imeshaandikwa zamani na ajali. Falau sabarna lakana rizq yatlubuna, laiti kwamba tungesubiri riziki ingetutafuta. Walakinna khuliqna ila ajal, lakini tuliumbwa na pupa tu. Tusihangaike kwenye mambo yetu, tumwachie hayo Allah. Allah atayafanya bila shaka, yeye ndiye muweza. Anasema Imam Shafi'i, tawakkaltu fi rizqi ala Allahi khaliqi wa aiqantu anna Allaha la shakka raziqi wa ma lam yakun fi rizqi falaysa yafutuni walau kana fi qa'il bihari alghawamiqi. Naitegemea riziki yangu kwa yule aliyeniumba, na ninayaqini kwamba bila shaka nitaipata tu riziki yangu, na yenye haimo ndani ya riziki yangu sitoipata, na ile ambayo ni riziki yangu haitonikosa hata ikiwa mbali, nitaipata tu. Hivyo ndivyo Muislamu anapaswa kuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka atakayoyaona yote mbele yatakuwa ni kheri. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suma. Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa saghirina wa kabirina wa dhakarina wa unthana. Allahumma man ahyaytahu minna fa ahyihi ala al-islam wa man tawaffaytahu minna fatawaffahu ala al-islam برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.